Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi Dhikri Only Academy Doa litaalimi lughati al-arabia, kwa ajili ya kujifundisha lugha ya Kiarabu pamoja na masomo mengine. Na leo tutaanza masomo yetu ya lugha ya Kiarabu katika kitabu chetu Durusu Lughati al-Arabia lighairi natiqina biha, au kwa jina lingine kinaitwa Arabic Course for English Speaking Students. Na vitabu hivi vinapatikana hard copy pamoja na soft copy katika maduka yetu ya vitabu ambavyo vinapatikana maeneo ya Fire, maeneo ya Kariakoo Fire. Kwa hiyo kwa mwenye kuhitaji soft copy au hard copy atawasiliana nasi katika WhatsApp kupitia namba 0764 00 0 323, 0764 000 323. Lakini pia tunasafirisha mikoani na ndani ya Dar es Salaam kwa ambaye anahitaji. Lakini mbali na hayo pia tuna kozi za mtandaoni, tuna online courses kwa ajili ya kufanya mazoezi zaidi na kufanya mazoezi ya maandishi, yani kusahihisha mazoezi ambayo yapo katika kitabu, lakini pia mazoezi ya mazungumzo. Lakini mbali na hiyo tuna vitabu mbalimbali vya shule, vitabu vya dini, vitabu vya ujasiriamali na kadhalika. Sasa bila kupoteza muda tuingie moja kwa moja katika somo letu la leo, adarsu al-awwal. Katika somo letu la kwanza kwenye kitabu chetu hiki ambalo linahusiana na hadha. Adarsu al-awwal, hadha. Hadha maana yake ni hiki. Hadha maana yake ni hiki, inatumika kuashiria kitu cha karibu. Tunasema hadha ismun min asma'il ishara, ni jina katika majina ya kuashiria. Kwa mfano kwenye Kiingereza tunasema this. Sasa hii hadha inatumika kuashiria kitu cha jinsia ya kiume. Katika lugha ya Kiarabu kuna jinsia, kuna hii tabia ambayo ipo kwenye lugha ya Kiarabu na baadhi ya lugha labda kama Kifaransa. Kwenye Kiswahili na Kiingereza hatuna tabia ya majina kwamba jina hili ni la jinsia ya kiume au hili ni la kike, lakini kwenye Kiarabu tunayo. Kwa hiyo tunasema hadha ni ismu ishara, ni jina la kuashiria lilmudhakkar, kitu cha jinsia ya kiume, alqarib, ambacho kipo karibu, alaqil, yani binadamu au kisichokuwa binadamu. Sasa tuangalie mifano yetu iliyopo kwenye kitabu. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha bait, hii ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha masjid, huu ni msikiti. Almithalu thalith, mfano wa tatu. Hadha babun, hadha babun, huu ni mlango. Hadha babun, huu ni mlango. Hadha bab, huu ni mlango. Hadha kitabun, mfano wetu wa nne, hiki ni kitabu. Hadha kitabun, hadha kitabu, hiki ni kitabu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha qalam, hii ni kalamu. Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Hadha miftah, huu ni ufunguo. Hadha maktabun, hii ni meza. Hadha maktabun, hii ni meza. Hadha maktab, maktab maana yake ni meza ya ofisini, lakini pia maktab maana yake nyingine ni ofisi. Kwa hiyo meza ina majina mengi. Kuna meza, kwa mfano meza ya chakula inaitwa maidatun au maida, lakini meza kama hii hapa kwenye darasa yetu ni meza ya ofisini ambayo inaitwa maktabun. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Hadha sarir, hiki ni kitanda. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiy. Kwa hiyo ndio darasa yetu katika sehemu ya kwanza ya darasa letu la kwanza katika kitabu chetu cha Durusu Lughati al-Arabia lighairi natiqina biha, juzuu ya kwanza. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba hadha inatumika kuashiria kitu kimoja almufrad, Kitu kimoja almudhakkar, cha jinsia ya kiume, alqarib, ambacho kipo karibu, binadamu au kisichokuwa binadamu. Sasa tutatofautisha vipi kati ya kitu cha kiume na kitu cha kike? Haya tutayaona katika masomo yanayokuja, lakini kwa ufupi ni kwamba kitu ambacho ni cha jinsia ya kiume kinakuwa hakina ta, kuna herufi ile inaitwa ta marbuta, ta ambayo imefungwa. Ukiona ile kwenye jina, basi jina hilo ni la kike, na jina ambalo halina ile ta marbuta ni jina la jinsia ya kiume. Alama nyingine za kutofautisha baina ya mudhakkar pamoja na muannath tutaziona katika masomo yanayokuja. Sasa ma hadha, sehemu yetu ya pili ya darasa yetu, ma hadha, hiki ni kitu gani? Ma hadha, hii ma inatumika kuulizia kitu ambacho hakina akili. Kwa mfano kitu cha kiume tumeona tunasema ma hadha. Kwa mfano pana kalamu, unasema ma hadha, hadha kalamu, hii ni kalamu. Kama ni kitu cha jinsia ya kike tutaona tunasema ma hadhihi, hiki ni kitu gani? Labda hadhihi mistaratun, hii ni rula. Hii ma kwa hiyo ni harfu istifhami, lakini naulizia kitu ambacho hakina akili. Kama ni binadamu tunataka kumuulizia tunasema man. Man maana yake ni nani? Kwa mfano mwanaume tunasema man hadha, huyu ni nani? Labda hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu wa kiume. Man hadhihi, huyu ni nani? Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Kwa hiyo tunaendelea, ma hadha, hii ni nini? Hadha baitun, hii ni nyumba. Ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Au hivi hii ni nyumba? Naam, hadha baitun, ndiyo hii ni nyumba. Ma hadha, hadha qamisun, hii ni shati au kanzu. Kwa hiyo kanzu au shati inaitwa qamisun. Ahadha sarirun, je, hiki ni kitanda? La, hadha kursiyun, hapana, hiki ni kiti. Ahadha miftahun, je, huu ni ufunguo? La, hadha qalamun, hapana, hii ni kalamu. Kwa pale pana picha ya kalamu, alafu anasema ahadha miftahun, je, hii ni haya. Kwa hiyo ma hadha, hiki ni kitu gani? Hadha najmun. Kwa hiyo ma hadha, hii nini? Hadha najmun, hii ni nyota. Kwa sasa baada ya darasa yetu hapo kuna tamrinun. Tamrinun maana yake ni mazoezi. Kuna zoezi la kwanza ni kusoma ma hadha, jinsi ya kusoma. Atamrinu thani kadhalika pia ni kusoma. Atamrinu thalith iqra waktub, soma na uandike. Kuna man hadha, nani huyu, kama tulivyosema man hadha, hadha tabibun, huyu ni daktari. Man hadha, hadha waladun, huyu ni mtoto. Man hadhihi, hadhihi taliba, huyu ni mwanafunzi. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto? La, hadha rajulun, hapana, huyu ni mwanaume. Kwa hiyo kuna kusoma, kuna misamiati pale inapatikana, kuna hiswanun, kuna jamalun, kuna qitun, kuna himarun na kadhalika. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa vitabu hivi vyetu vinapatikana hard copy pamoja na soft copy kwa namba ifuatayo 0764 000 323. Lakini pia tuna kozi za online kwa ajili ya kufanya zaidi mazoezi, kama unataka kufanya haya mazoezi na kusahihisha. Lakini pia kama unataka kufanya zaidi mazoezi ya mazungumzo, basi utawasiliana na namba yetu iliyopo katika WhatsApp 0764 000 323, na vitabu vinapatikana maeneo ya Kariakoo Fire. Kwa hiyo hadha tutaishia hapa kwa leo, ila lika, tutaonana katika darasa yetu ijayo.